Radio 5.
5 FM.
Kwanza na awali ya yote, ninayo heshima na furaha kumshukuru sana Mungu kutujalia, kutuunganisha, kutuweka pamoja asubuhi hii ambayo nafikiri kila mtu ana furaha kubwa. La pili, kwa heshima kubwa sana ya Sadia na Wilson, hello, hi, wameanza kuongea kile Kiingereza cha hi, what's up, you know what I'm talking about, hey. Na Doreen, kwa heshima kubwa sana ya mapenzi makubwa ya Mungu na kwa heshima kubwa sana ya wazazi wao ambao wamekaa nao muda wote na wale waliowatunza. Tunasimama sisi sote hapa kwa sababu tunaamini Mungu wetu ni mkubwa. Na wakati nakuwa kijijini Pohama nikiwa shule ya msingi, kuna mzee alikuwa anaitwa Athmani. Alikuwa na roho mbaya sana. Sasa mzee Athmani alikuwa na roho mbaya mno, yaani tulikuwa tunamjua hapendi mtu, hapendi watoto, hapendi jirani, alafu ana ng'ombe nyingi nyumbani kwake kuna maziwa, anakunywa peke yake, hataki mtu mwingine anywe kijijini. Sasa kuna methali tukafundisha, nasema Mungu sio Athmani. Na mimi nilikuwa nikiamini kwamba kama Mungu sio Athmani, huyo Mungu atakuwa mzuri sana. Na mimi naomba niwaambie, Mungu sio Athmani. Huyo Mungu ni Mungu mzuri sana. Nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa, kwanza niwatambulishe wale ambao tumekuja nao. Kwa upande wa The Samaritan Purse, tuna watu wamewahi tangu asubuhi, the communication crew popote walipo wanaweza wakasimama. If you guys could stand up, just raise up your hands to be recognized. The Samaritan Purse, Ed Morrow and the gang. Wengine wanapiga kamera picha, lakini you will get in a minute you get some moment to speak. Naomba niwatambulishe group zima la STEM. It will be my singular honor and pleasure to invite Dr. Steve Meyer, if you would come forward. Na labda kwa wale ambao hawamfahamu, urefu si kama tunafanana, lakini yeye ni kakaangu mkubwa sana. Jana mimi nimefikisha miaka 10 ya kuoa. No, si ya kuoa, nafikisha miaka mingapi? Ya kuoa mwezi huu Disemba nafikisha miaka 10. Yeye Disemba anafikisha miaka 20. Kwa hiyo kidogo kaka anatisha. Lakini nilitaka tu niseme, nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu Marekani, Mimi na yeye tulikaa katika ukanda wa ziwa linalojulikana kama Okoboji, tukiwa tunajiuliza mpango huu wa elimu na wa afya tuite nini, na tukakubaliana ule mpango ungeitwa STEM, Siouxland Tanzania Educational Medical Ministries. Lakini miaka mingi imepita tukifanya kazi za elimu kusaidia watoto, lakini tukifanya kazi za medical supplies, medical treatment, madaktari wakija Tanzania, miaka mingi wamekuja. Habari ya juzi haikuwa hata ni habari mpya, kwa sababu kila mwaka timu za STEM madaktari wanakuja mara mbili kwa mwaka wakifanya kazi hizo hizo. Lakini jana Steve alisema inawezekana Mungu alikuwa anawaandaa kwa moment ya Sadia, Doreen na Wilson, kwa sababu hatujawahi kukutana na kitu ambacho kimekuja kutugusa kwa namna ya pekee kama tukio hili.
You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus says yes, nobody can say no.
I to read, I go to work, I'm laughing with my friends. But I get up to think of everyone again. Oh yeah. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song we sang together. Oh yeah. And oh my love, the love we had forever. Reaching for the love we see so far. So I say a little prayer. I hope my dreams will take me there. When the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas and coast to coast, to find the place I love the most.
Radio 5.